Swali Wakenya wengi walilo nalo kwa sasa kuhusu barua ya Kang'ata ni je, barua ilivujishwa kimakusudi au kimakosa, huku jibu likionekana kama kitendawili. Kauli za kutoridhisha kwa kilichotokea bado zinajitokeza, hasa kutoka kwa upande unaunga mkono mchakato huo. Mbunge wa Nyeri Wambugu Ngunjiri anadai hakuna mkono ulioteleza.
I gave you some of the leaders of that campaign, include Alice Wahome and Ndindi Nyoro, who come from Murang'a. They have done everything they can to fight Jubilee, to fight BBI in Murang'a. Kang'ata, who is supposed to be leading BBI campaigns in Murang'a, has done nothing.
Baadhi ya viongozi wamefikia hadi ya kumtaka rais amtimue Kang'ata kama kinara wa wengi katika bunge la Seneti.
So we first need to prove to him that what he said is not true. And then he can get fired. I would like him to be fired after BBI, after the BBI, once BBI passes and it succeeds and we give our 70%, 80%, 90% return in Mount Kenya, we fire Kang'ata. But we also should not give him any job as regards BBI between now and then.
Gavana wa Machakos Alfred Mutua hata hivyo amedai barua hiyo huenda ikaibua changamoto ya mchakato huo kupigiwa debe zaidi Mlima Kenya.
Ongea kuhusu mambo ambayo pengine wengine hawataki kuongea juu yake. Tumeona magavana 10 wa eneo hilo la Mount Kenya wamesema yote iko sawa, inamaanisha ya kwamba sasa wataimarisha kazi yao, waendelee, wamaanisha kwamba mambo yatakuwa sawa ya BBI.
Duru ndani ya chama cha Jubilee zimetokeza kuwa huenda baadhi ya wanachama wakaadhibiwa kwa kupuuza misimamo ya vyama. Hayo yakijiri, shirika la kutetea haki za binadamu Muhuri linataka kusitisha uhakiki wa saini za BBI unaofanywa na IEBC kwa misingi ya kisheria. Muhuri inadai IEBC haina hifadhi data za kutekeleza wajibu huo. Kesi hiyo itasikizwa tarehe 14 Januari na uamuzi utaashiria mwelekeo iwapo IEBC wataendelea au watasitisha shughuli hiyo. Giverson Maina, K24, Nairobi.